Naitwa Teresia Masoi, nafanya kazi na Shirika la Chakula na Kilimo la UmojawaMataifa FAO, nikiwa kama msimamizi upande wa kilimo katika mradi wa pamoja wa Kigoma. Lakini leo hii niko Pemba ambapo tumekuwa pamoja na wakulima wa eneo hili ambapo ni huku ni Pemba Kaskazini. Eneo hili wanajishughulisha sana na kilimo cha migomba na karafuu, lakini wamekuwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi hasa katika zao la migomba ambapo inakuwa haizai vizuri, migomba haizai vizuri, lakini hata ikizaa inakuwa na ndizi zake zinakuwa ni ndogo, na ambapo hili ni tegemeo lao kubwa zao hili la migomba.
Hili inatakiwa ulichonge lote na uhakikishe kwamba haya mashimo, kuna baadhi ya mashimo mashimo humu ndani tunafanya ili kuondosha mabaki yake na kwenda kuyatupa mbali yasikae hapa, kwa sababu tukiacha hapa kama kuna mayai au wadudu wako karibu na shamba utaendelea kuambukiza.
Mimi natokea katika shehia hapa ndani. Jina langu naitwa Rashid Salim Omar, ni mkulima wa kijiji cha Kijuki, Kijuki Farmers Cooperative. Kwanza nimepata kuelimika baada ya shimo ambayo tayari, maana hii kazi tayari nishakuwa nao kwenye mradi ambao ni, lakini hapa ilikuja kunielimisha zaidi baada ya kutia ndoo moja, bado ndoo moja, sasa hapa wanahitaji kutia ndoo 10. Sawa sawa. Na la pili, baada ya hii ardhi ambayo mimi nilikuwa baada ya hivyo na baada ya muda nakakata, lakini hapa naomba kumbe kuna haja ya kukakata ukajipa kazi.
Naitwa Mohamed Mlekwa Yusuf kutoka Wizara ya Kilimo, ni msimamizi wa mradi wa Zanzibar Joint Program ulio chini ya ufadhili wa FAO, Shirika la Chakula na Kilimo Duniani, ambapo mradi huu umejikita zaidi katika uzalishaji wa migomba pamoja na kilimo cha muhogo. Maendeleo kusema kweli na mwitikio ni mkubwa sana. Wakulima wameweza kujifunza mbinu mpya na mbinu bora za upandaji ukizingatia mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sasa. Kwa hiyo kifupi tunaweza kusema kwamba mwitikio na mwendelezo wa programu yetu hii kwa wananchi ni mkubwa sana na mategemeo yao ni makubwa.
Jina langu naitwa Chime Bakari Hamadi, ni mkulima wa migomba kutoka shehia Chumba Mjini. Nyuma tulikuwa tunafanya kilimo, lakini ilikuwa bado hakina faida. Tulikuwa twajilimia tu kama kupata chakula, lakini sasa itakuwa ni kilimo cha biashara.
Kwa jina ni Faki Ali Faki. Mimi ni kwa sasa hivi ni mwalimu staafu, staafu kazi ya ualimu. Hii taaluma imenifariji sana kwa sababu nimepiga hatua moja nyuma, nimesonga mbele hatua zaidi ya 10, kwa sababu mimi ilikuwa hiyo migomba napanda kienyeji tu, lakini leo hii nimepata elimu ya kwamba ili nipate mafanikio zaidi, basi nifuate hizi taratibu ya masomo tuliofundishwa.
Wewe tazama mche tu ndio muhimu.
Wakulima wenyewe wameshuhudia kwamba ni kweli kwamba kuna hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Wamezitaja changamoto ambazo zinatokana na wao kukubali kwamba kweli kuna hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Mvua saa hizi hazitabiriki, mara nyingine zinakuja nyingi kwa muda mfupi, na ndio unaona kwamba tumeanza kwa kuanzisha shamba darasa, shamba la migomba. Wamefundishwa jinsi ya kuchagua mbegu safi ya mgomba na sifa zake, wamefanya hivyo, wamechagua. Na tumefika shambani, wamefundishwa jinsi ya kutengeneza mashimo ambayo ni makubwa. Wao wenyewe watajieleza kwamba kwa nini tumesema mashimo makubwa, yana sifa gani, kwamba shimo kubwa linachukua nafasi ya kuweka mbolea nyingi, lakini pia mgomba utakaa chini kwa muda mrefu bila kufika juu, ambapo kutokana na changamoto ya upepo ungeweza kuanguka kabla haujazaa.
Kwa jina naitwa Mariam Omar Salim, natokea katika kikundi cha Kijuki Farmers kilichopo Pandani. Mafunzo haya yatanisaidia mimi pamoja na wazee wangu. Nitaenda kuwafahamisha wazee wangu kuhusiana na kilimo pamoja na vijana walio katika rika langu.
Kwa jina naitwa Husna Saidi Hamisi, natokea katika kikundi cha Tupendane kilichopo Pembeni. Tunaishukuru FAO kwa kutuletea elimu hii, kwa sababu mwanzo ilikuwa tunapanda tu migomba bila kujua utaratibu mzuri wa kupata mbegu bora na kupata chakula bora cha migomba. Ila sasa tumepata elimu na tutaenda kuelimisha vijana wenzetu walipo rika kama sie na wengine walipo mitaani ambao kwamba hawajapata elimu hii, ili nao wajue jinsi bora ya kutumia kilimo hichi bora cha migomba ili weza kunufaika na Elimu.
Angalieni, angalieni, angalieni.
Kina mama ndio msingi wa kilimo, ndio mhimili wa chakula nyumbani. Na kutokana na mafunzo tuliyoyapata, tunasema kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi kwenye zao la migomba kinawezekana. Tunaanza na wewe mama na mimi mama, tunakwenda pamoja sambamba.
Afya imara, migomba oye!